Sijaanza kuswali, nikija nikianza kwenye ile Ramadhani yenyewe nitakuja kuitwa kobe. Muislamu hutakiwi uanze kuswali kwa sababu hiyo, bali unatakiwa wewe Muislamu ambaye mpaka muda huu bado hutekelezi ibada ya swala ufanye haraka kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, toba iliyokuwa ya kweli. Na huu ndio ujumbe ambao tunaotakiwa tuwafikishie ndugu zetu Waislamu. Tusiwaambie kwamba swali, tumwambie tubia ndugu yangu, wewe huswali, hebu tubia. Kwa sababu ukimwambia tubia maana yake ni pana zaidi. Unapomwambia tubia maana yake ni kwamba lazima yapatikane yale masharti ya toba. Sharti la kwanza ni kwamba kwa vile haswali aanze sasa kuswali mara moja. Lakini sharti la pili, aeke azma katika nafsi yake ya kwamba mimi nikianza leo kuswali sitoacha tena mpaka mwisho wa maisha yangu. Na sharti la tatu, lazima Muislamu huyu ahakikishe ya kwamba anapata majuto kiasi fulani hivi katika moyo wake. Kwa nini mimi kipindi chote hicho nilikuwa sitekelezi amri hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuswali, na ilhali Mtume wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema al-ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tofauti ambayo ipo baina yetu sisi Waislamu na baina yao wasiokuwa Waislamu, as-sala, ni kuswali. Kwa maana kwamba ukiswali ndio umo ndani ya Uislamu, lakini kama huswali uko nje ya Uislamu. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, anasema Allah mtukufu katika suratu Tahrim aya ya 8 akielezea suala hili la toba. Aya Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mliomwamini Allah tabaraka wa taala na mtume wake, tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubiani kwa Allah subhanahu wa ta'ala toba iliyokuwa ya kweli kabisa, toba iliyokuwa imetakasika, haina tena kurudi nyuma. Asa Allahu an yukaffira ankum sayiatikum, lazima mkitubia kwa kweli Allah tabaraka wa taala atakufutieni madhambi yenu. Na sikufutiwa madhambi tu, Allah tabaraka wa taala anasema wayudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Allah tabaraka wa taala pia atakuingizeni katika pepo zake ambazo inapita chini ya pepo hizo mito ya aina mbalimbali. Jambo jingine, wema waliotangulia wanasema nastakbilu ramadhana binniyati alkhalisa, lazima sisi Waislamu tuukaribishe na kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa nia safi kabisa, si kwa sababu tu tunaishi katika visiwa vya Unguja na Pemba. Mimi nisipofunga itakuwaje tena? Nikija nikijulikana hapa kwamba sifungi itakuwaje? Sitakuwa aibu? Isiwe hivyo. Tufunge mwezi wa Ramadhani kwa nia thabiti kabisa, kwa nia iliyotakasika, kwa sababu tukifunga Ramadhani kwa nia yenye kutakasika, popote pale utakapokuwepo duniani, hata kama utakuwa ni wewe peke yako, basi utaendeleza kufunga na wala hutomjali yoyote yule. Lakini iwapo Muislamu utakuwa unafunga Ramadhani kwa sababu tuko kwenye eneo la Waislamu wengi, ukivuka maji tu hapo ukaenda Dar es Salaam utakuwa hufungi tena.